Woi, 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 guy. Watu wangu niwaulize, ushapoteza gari? Wenye mko na magari, ushaamka hivyo, ukaenda mahali ulikuwa umepark gari yako ukapata hakuna gari. Okay, guys, let me tell you something, eh. Kuna kitu nataka kuwaambia. Especially Wakenya wenye mko Gulf. Kuna Wakenya wamekuwa wakiniuliza, Ivano, gari ni pesa ngapi? Kama hiyo yako ulinunua pesa ngapi? Guys, shida hata sio kununua gari. Shida sio kununua gari. Okay. Unaweza kwanza, unaona kwanza I have a friend of mine amenituma niende nimwangalilie Probox. Lakini guys, nataka kuambia Probox ni gari mzuri, lakini zinasumbuanga kwa barabara, na hiyo gari inaibiangwa haraka sana. Hiyo gari ni hot cake. Unaona hizi Mafielder, hizi gari za wazee wazee, hizo gari zinaibiangwa haraka sana. Wacheni tuongelelee mambo ya gari leo. Wakenya wenye wako Gulf wanataka kununua sana sana gari. Lakini what I can advise you, before ununue gari, tafuta shamba ununue. Tafuta tu kaploti ununue, hata kama ni 50 by 80, 50 by 50, tafuta tu kashamba ununue. You will thank me later. Unajua why I'm saying this? Because gari ina depreciate, land ina appreciate. In the next 5 years, kama ni kuuza shamba, kama ulinunua half a million, unaweza uza hata 3 million. In the next 5 years to come, kama ni gari ulinunua 2.3 ama 1.5 million, utaiuza na 300. Trust you me. So guys, wacheni niwaambie kitu. Mimi natakanga kuwaambia vitu zenye zinawasaidia. Yes, unataka kununua gari just because huwa una admire Ivano akiendesha gari, lakini wacha niwaambie, jiite ka mkutano, ukae chini, ujiulize maswali. Like if I were you, hebu niwaambie, wewe unataka kununua gari. Gari unataka kununua ya biashara ama ni yako? And again, kama unataka kununua gari, ni model gani? Unataka gari ya CC ngapi? Unataka gari ya color gani? Don't just go to yard alafu ununue gari blindly. You must be accompanied by a mechanic. Kama hiyo gari, akuangalilie kama hiyo gari iko na mashida, and you have to pay him. Na kama nadanganya watu wangu mkuje hapa, unajua watu wananituma gari, lakini wanaona kama nawacon, wakati ambao nawaambia simply because hauwezi afford gari ya zero mileage, maybe from Japan ama maybe from Germany. Ukinituma wacha niende na trusted mechanic mwenye najua anajua kuangalia magari. Na nikikwambia umulipe, unaona kama nakukon. Basi we kuja Kenya, uende ununue gari bila huyo mechanic, ununue gari ya second hand ama ex Japan ama ex Germany. Sijui kama kuna kuanga na ex Germany. Yangu nilinunua ya ex Japan. Tuseme mostly zinakuanga ex Japan. Napata gari imetumika kidogo, unanunua hiyo. Juu zero mileage nayo huwezi afford. Tena kama unataka gari ya biashara, uko na mtu mwenye unamtrust akuwe anakufanyia taxi, akuwe anakufanyia Uber, ama utaenda upeane gari yako within a year ikuwe scrap. Kama unataka gari ya starehe, utaimaintain, utaweza kuimaintain. Jiite ka mkutano before ununue gari. Kama ni gari ya biashara, unataka gari kama Probox ya kukuuzianga, kukuendeanga makabeji huko zinaendeangwa, sijui ni Kinangop ama ni wapi, mawaru, makarot, unakuja kuuza pale Muthurwa ama unaenda kwa hiyo soko yenu, unauza siku ya soko. Ama unataka Probox juu unaonanga tu watu wanasemanga zinakuanga mzuri.
Kama ni gari ya Uber, ni wewe utajiendeshea ama utapea mtu within a year akuwe amenunua gari yake na haribu hiyo yako kabisa? Unaweza peana gari uifanye ikuwe ya Uber, ukuwe unapata maybe 2000 per day. Lakini hiyo gari in the next one year itakuwa scrap kama ujui mtu mwenye unapea. Ndio maana nawaambia, first of all, before ununue gari, you have to invest kwa shamba. Si mliona pia mimi hata nilianzanga na mashamba. Si hata afadhali kama unasikia hiyo pesa ikikuwasha, uiweke kwa bank, kwa fixed account na uilock kabisa na usahau na hiyo pesa. Ukifika Kenya ndio uchukue hiyo pesa, ujiulize unataka nini. You guys, unajua guys, mimi, by the way guys, kama uko Kenya ama maybe kama uko na ka experience ka gari uniambie kama nadanganya. Juu mimi huwa naambia Wakenya wenzangu wenye wako Gulf, mtu yeyote akiniulizia gari, lakini anaonanga kama simtakii mazuri, mi naambianga mtu gari, kama unataka gari, usinunue gari kwanza. Nunua kashamba kwanza ama kaploti ama uanze biashara. Kuna biashara mzuri zinaweza kukununulia hizo magari. Biashara kama ya kupeleka wasichana Saudi. Biashara kama ya spare part. Biashara kama ya ziko mingi sana hizo biashara. Unaweza nini kukua agent wa specific plots. Hmm? Na wapeanga ideas hapa. Si, najua na wa gari itakuja last after umeshajipanga. Unajua watu wanatumianga haka kamsemo. Nikinunua gari naweza lala kwa gari, na wewe ukijenga nyumba huwezi enda sijui wapi. Sijui uweze, kuna vile wanasemanga, sijui wanasemanga aje. So maybe watu wanafikirianga mimi sitaki wanunue gari kama mimi. Hapana, sio hivyo. Gari ikue ya tatu. Jijenge na biashara kwanza, jibuyie kashamba mahali, alafu sasa invest kwa gari. Sijui kama mnanipata vizuri. So guys, would you prefer ununue gari ama uanzishe biashara, hiyo biashara uinvest mpaka ununue gari, ama would you prefer ununue shamba ama kaploti ama ununue gari kwanza? Tupatane kwa comments.